Sasa operesheni iliyoanza tarehe 15 imezaa matunda katika maeneo hayo sita, kwa jinsi ambavyo tunasikia taarifa, sijui kama ni za uhakika, na je, wapo ambao wamejitokeza na wakasalimisha silaha ama bado?
Shukran Rashid. Ni kwa kweli kwamba ni takriban wiki moja hivi tangu operesheni rasmi ya kiusalama kung'oa nanga katika kaunti sita, kaunti ya Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, Baringo, Pokot, West Pokot na Elgeyo Marakwet, na kile ambacho hii leo tumeweza kuarifiwa na mratibu wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan ni kuwa kuna mikakati tayari ambayo yameweza kuwekwa na kuzaa matunda kama ulivyosema, takriban bunduki 23 ama bunduki 23 zimeweza kunaswa na wale wahalifu wameweza kuzileta kwa hiari yao kwa maafisa wa usalama. Lakini hii leo kumekuwa na mkutano, si mkutano wa kwanza, kumekuwa na misururu ya mikutano ikiwaunganisha wale viongozi ama wale asasi za usalama kutoka eneo hili la bonde la Ufa. Na hii leo kukawa na mkutano mwingine ambapo umeongozwa na mratibu wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan, na vile vile pia tukaona yule kamanda wa polisi wa eneo la bonde la Ufa Tom Odero akihudhuria. Vile vile pia kumbuka maafisa wa kijeshi pia wameweza kuhusishwa kwenye operesheni hii ya kipekee mwaka huu, na tukaona yule Brigedia Saman akiweza kuhudhuria. Kwa hivyo tusikize tu kile ambacho Daktari Abdi Hassan aliweza kusema kuhusiana na swala hili zima, ikizingatiwa kuwa operesheni hii iling'oa nanga wiki moja iliyopita.
The only incident that we had was yesterday in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF. And in the process, I think they met what they were looking for, and they were repulsed. And we also arrested two bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered one firearm. But in total, as we speak now, we have recovered a total of 23 firearms which were surrendered voluntarily.
Kile ambacho mratibu wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan amesema ni kuwa takriban wamepata bunduki hizo 23, lakini kwa sasa, kufikia sasa wamesema muda ambao wamepatia wahalifu kusalimisha silaha hizo kwa hiari yao, muda huo umeisha, na kwa sasa kuwa wanasema watahakikisha kuwa wahalifu wote katika maeneo hayo sita niliyoyataja, watahakikisha kuwa wahalifu wote wamesalimisha silaha hizo, sio kwa njia tu ya hiari. Kwa sasa ni jambo ambalo watahakikisha kuwa ni lazima wahalifu wote wameweza kusalimisha silaha hizo. Kufikia sasa, kile ambacho pia ameweza kutuarifu ni kuwa hapo jana kulikuwa na tukio katika eneo la Kainuk, Turkana, ambapo wahalifu waliweza kuwa attack wale maafisa wa usalama na wale wa kijeshi katika eneo tofauti mwendo wa jana asubuhi hivi, na wakisema kuwa tayari kuna wahalifu wawili ambao wamekamatwa na tayari washafikishwa kotini. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo yanaibuka ikizingatiwa kuwa Rais William Ruto ametoa semi zake kuhusiana na swala hili zima, akisema kuwa wakati huu ambapo operesheni hii ya kiusalama imeng'oa nanga maeneo hayo, akisema kuwa wakati huu na kuhakikishia wakazi kuwa wahalifu hao wote wataondolewa katika maeneo ya walio kita kambi katika ama walio kita mizizi katika maeneo hayo. Kwa hivyo kufikia sasa tutazidi tu kusubiri kujua kile ambacho mratibu wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan ataweza kusema kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea. Ila kufikia sasa kuna wale ambao wamekamatwa, wahalifu ambao wamekamatwa na maafisa usalama wako ange katika maeneo hayo sita ili kuhakikisha kuwa usalama umerejea. Vile vile pia Daktari Hassan amesema kuwa amewahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuendelea na operesheni zao za kawaida kama ilivyoratibiwa, na kusema kuwa operesheni hiyo hailengi wale wakazi wa maeneo hayo, ila inalenga wahalifu, na watahakikisha kuwa wahalifu hao wametolewa katika maeneo waliokita mizizi. Kwako Rashid.